Hakuna watu ambao walikuwa wanajua Paula kuna kipindi alikunywa sumu alitaka kujiua. Hamna mtu anajua.
Nadhani watu wa nje wanahisi sisi hatuna mipaka.
Kupitia kipindi kipya kabisa kinachoitwa Behind the Gram, yani maisha nyuma ya Instagram, kinachoruka kupitia Zamaradi TV kwenye kingamuzi cha Azam, ambacho kipindi hiki bana kinawahusisha wanafamilia wawili ambaye ni Kajala pamoja na mtoto wake Paula. So jana umefanyika uzinduzi pale Hyatt Regency na wahusika hawa walikuwepo pamoja na wageni wengine waalikwa chini ya CEO wa Zamaradi TV ambaye ni Zamaradi Mketema mwenyewe. Kipindi hicho kilianza kuruka siku ya jana na leo Zamaradi bana ameposti teaser au trailer kupitia kwenye Insta yake na kuwajuza wale wote ambao walipitwa na kipindi hicho siku ya jana, basi inabidi wafuatilie leo marudio. So teaser hiyo nikajaribu kuisikiliza kwa makini zaidi ili niweze kupata mawili matatu ambayo yalikuwa yakiongelewa kwenye episode hiyo ambayo imeanza kuruka siku ya jana. So kitu cha kwanza kabisa ambacho nimemsikia Kajala akisema ni kwamba Paula aliwahi kunywa sumu kipindi cha nyuma na hamna mtu yeyote ambaye alifahamu kuhusiana na hili. Nikajaribu kuvuta picha kitakuwa ni kipindi gani ambacho kilisababisha Paula akanywa sumu. Maybe ni kipindi kile ambacho videos chafu za Harmonize zilisambaa na ilikuwa inasemekana zilimhusisha pia Paula kwa sababu ile ilikuwa kama ni video call au maybe Harmonize mwenyewe alizituma kwenda kwa Paula. Zikawegepo story nyingi kwamba Harmonize alikuwa na mahusiano na Paula kipindi hicho. Maybe sasa ndo kipindi ambacho Paula alikunywa sumu, na nikajaribu kuvuta tena kipindi cha pili ambacho ni kile Kajala alikubali kurudiana na Harmonize, na inasemekana Paula alikuwa hataki kabisa mama yake arudiane na Harmonize kwa sababu ya yale ambayo yalitokea huko nyuma. Umeona? So nafikiri pia kama sio kipindi hicho basi ni hiki kipindi ambacho maybe kilimfanya Paula anywe sumu. Umeona? Exclusive hiyo katupa mama yake mwenyewe ambaye ni Kajala. Kingine nimemsikia Paula anasema kwamba watu wanafikiri wao hawana mipaka. So kwenye mipaka hapo sijaelewa, lakini nafikiri ni vile watu ambao wamekuwa wakiongea kwamba au kipindi hiki maybe kumuona Kajala ile siku anacheza na Marioo, watu wakawa wanasema yani mtoto yupo kwa Marioo lakini pia mama yake yupo kwa Marioo. So Paula kakisema hapo watu wanafikiri kwamba wao hawana mipaka. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa kwenye teaser, lakini pia Kajala amezungumza bana, kuna vitu vingi anavifanya vya kijinga, watu hawamuelewi kabisa, lakini mtu pekee ambaye anamuelewa ni mtoto wake tu ambaye ni Paula, na amemuomba msamaha kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa yakitokea kipindi kile, maybe kurudiana na Harmonize na vitu vingine ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo yeye anaviona ni makosa. Ni mtoto wake pekee tu ndo ambaye waga anamuelewa, wengine hawa nafikiri waga hawamuelewi kabisa. Umeona, kuna vitu vingi sana kwenye episode hiyo nafikiri Zamaradi amefanya au amesababisha mchongo huu kuyaona yale mengine ambayo yako nyuma ya Instagram kwa upande wa Paula pamoja na Kajala. Hii hapa ni ENT Entertainment, mimi ni Brands TZ, tukutane wakati mwingine.
Hakuna watu ambao walikuwa wanajua Paula kuna kipindi alikunywa sumu alitaka kujiua. Hamna mtu anajua.
Nadhani watu wa nje wanahisi sisi hatuna mipaka.
Yaani naona kabisa kwamba nilijali mapenzi kuliko mtoto wangu.
Labda vitu ambavyo mimi nafanya au ujinga wangu, najisikia vibaya, lakini sina cha kufanya. Mtu ambaye unanielewa ni wewe peke yako, ndio maana nakwambia sorry.
Behind the Gram, Mom and Daughter.
Cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.